Nchi za Poland na Ukraine zimetoa wito wa vikwazo vya kimataifa dhidi ya sekta ya nishati ya nyuklia ya Russia. Nchi hizo zimeelezea pia hofu kwamba Russia inaweza kuathiri usalama wa nishati na uchumi wa Ulaya ikiwa mashambulizi dhidi ya miundombinu ya nishati ya Ukraine yataendelea. Hayo yameelezwa wakati wa kongamano la nishati katika mji mkuu wa Croatia, ambapo waziri wa mazingira wa Poland, Anna Moskwa, ametoa wito wa kusitisha wanachama wa Russia katika shirika la Umoja Mataifa la kudhibiti nguvu za atomic. Tunahitaji kusitisha ushirikiano wowote wa nyuklia na Russia. Tunahitaji kutokomeza sifa hii, kwa sababu hii ni moja ya changamoto tunahitaji kukabiliana nayo kwa pamoja. Na nadhani Ulaya itaweza kufanya hivyo. Lakini sio tu Ulaya bali ulimwengu wote wa demokrasia. Kwa hivyo katika vikwazo vijavyo, kuwemo vya nyuklia pia, alisema Moskwa. Waziri wa nishati wa Ukraine, Gema Galushchenko, amesema wanapaswa kuiondoa Russia katika sekta ya nyuklia na kwamba katika ulimwengu wa kistaarabu, Russia haipaswi kuwa kama mshirika wa kibiashara. Na kwamba katika ulimwengu wa kistaarabu, Russia haipaswi kuwa kama mshirika wa kibiashara.